E bana, ni kwa mara nyingine tena kwake Harmonize baada ya vijembe vyake Diamond Platnumz kuvitupa katika mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba yeye na nyimbo yake ya Shuu ndo nyimbo nambari moja katika mitandao yote ya kijamii. Lakini pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo akaonyesha na kuonekana kwa video yake ambayo basi alikuwa akirekodi katika show ambayo imefanyika huko Ruangwa, akiwepo Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na watu mashuhuri kabisa katika tasnia na sanaa hii ya Bongo Flava walikuwepo katika show yake Harmonize.
Go by the name Konde Samia, mtoto wa mama, kazi iendelee. Ni wetu, tunatamba naye, huyu ni wetu, tunatamba naye. Konde Samia.
Basi na kusema kwamba maneno machache aliyoandika basi katika mtandao huo, basi amesema kwamba Spotify ni pagumu na ndio maana hawaonyeshi matokeo ya nyimbo zao katika mtandao wa Spotify. Yaani anamaanisha kwamba Diamond Platnumz anaiogopa Spotify na sehemu hiyo ni ngumu sana. Na kwa kifupi ni kwamba Harmonize ndio amemburuza Diamond Platnumz katika mtandao huo wa Spotify, ambao mtandao huo unasikilizwa na watu wengi sana katika nchi za wenzetu. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ananunua viewers katika mitandao ya YouTube, na katika mitandao hiyo pia anaifanyia promotion nyimbo yake ili iweze kuwafikia watu tofauti tofauti katika application tofauti tofauti hapa duniani. Bwana basi Harmonize amezidi kugongelea msumari wake na kusema kwamba watambe pande zao, pande zetu hawatambi, kwani pande zake Harmonize ni katika mtandao wa Spotify. Bana, mimi sitakuwa na zaidi kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.